Wilaya tunakabidhiwa rasmi gari la kuwahudumia wagonjwa ambulance, lakini ikiwa ni pamoja na kukabidhiwa vifaa kwa ajili ya matibabu ya wananchi wa wilaya ya Kakonko. Katika awamu zote, rais ambaye ameweza kuihudumia wilaya ya Kakonko kwa fedha nyingi sana ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Tumpigie makofi mengi sana. Siwezi kutaja sana. Kwenye afya na elimu tumeletewa zaidi ya bilioni 47. Tumpigie makofi Mheshimiwa Rais. Kwenye upande wa afya karibu bilioni 5 tumeletewa na rais kwa ajili ya kujenga hospitali hii ya wilaya. Tumpongeze sana Mheshimiwa Rais wetu. Lakini kama haitoshi, ametuletea fedha. Mwaka jana tuliletewa milioni 500. Mwaka huu kwenye bajeti hii tumeletewa milioni 500. Tunajenga kituo cha afya Nyakiyobe kinakamilika, lakini tunajenga kituo cha afya kingine Mgunzu. Kama haitoshi, tumejenga zahanati mpya 10 sasa hivi zinakamilika. Fedha zote hizo ametuletea Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Tumpigie makofi Mheshimiwa Rais. Rais ameahidi kwamba ataleta madaktari, ataleta magari, ataleta madawa. Yote hayo rais ametekeleza. Namshukuru, tumpige makofi Mheshimiwa Rais. Kwa niaba yenu gari moja la ambulance ndilo hilo hapo, rais katukabidhi Kakonko. Naomba tumpigie makofi Mheshimiwa Rais. Na magari mengine mawili taratibu zinaandaliwa nayo tutapata. Ombi langu, dawa hizi ambazo tunazipata, magari haya ambayo tunayapata, wataalamu hawa ambao tunapata, wananchi naomba tuyatumie vizuri. Lakini madaktari ambao tunaamkia kwenda kuwahudumia wananchi, niombe sana tuwahudumie wananchi vizuri.
Kutokana na vifaa tiba ambavyo tunaendelea kuvipata, tuna imani kwamba wagonjwa wetu wengi sasa hivi wanatibiwa hapa hapa bila kwenda sehemu za mbali. Lakini pia hata tukipata referral sasa kwenda sehemu za mbali kama itakuwa inahitajika, wananchi wetu kwa sasa hivi kwa kweli, pamoja na kwamba ugonjwa haujisifii, lakini tunayo kila sababu ya kusema kwamba tuna nafuu, kwa sababu hatutumii tena nauli tulizokuwa tunazitumia, lakini hivi sasa tunatumia magari yetu. Vifaa tiba tulivyovipata ni vingi kwa wakati huu na ni kwa awamu ambayo ya kutangulizia. Tunajua vifaa tiba vingine vinafuata, kwa hiyo vitakuja. Tunatamani sana vifaa tiba hivi vinapofika kwenye hospitali vyetu basi viweze kufanya kazi ipasavyo na wataalamu wetu waweze kuvitumia ili tuweze kupata haya matibabu. Lakini nitumie fursa hii kumshukuru sana kwanza mkurugenzi mtendaji, lakini na timu yake ya watu wa afya, hususan daktari mganga mkuu hapa na timu yako yote, safu ile ya uongozi pale, lakini na watumishi wengine kwenye idara ya afya. Na nipende tu kuwapa rai, tuendelee kuchapa kazi, yale mapungufu ambayo yapo basi tuendelee kuyaboresha, lakini na zile staili zingine zote za watumishi wetu basi tuweze kuhakikisha kwamba tunazifanyia kazi ili twende salama.
Kwanza napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutujali wilaya ya Kakonko kwa kutuletea vifaa tiba, na katika mwaka huu wa fedha ulioanza tayari tumeshapokea milioni 400 kwa vituo vyetu vipya vya kutolea huduma za afya.
Tunamsumbua kwenye vikao, tulikuwa hizi ni hospitali nzuri. Pale ambapo tunamsumbua na si haki yake, si haki yetu, inakwenda hivi, tunakwenda vizuri na maendeleo tunayaona. Kwa hiyo Mheshimiwa, nikushukuru sana kwa kazi kubwa unaoifanya.
Kwa hili mama alilotufanyia, kwa kweli tumepiga hatua kubwa kuhudumia wananchi wetu wa wilaya ya Kakonko, kuona matibabu mengi na yale magonjwa ambayo walikuwa wanapata rufaa kwenda kutibiwa kama Bugando au hospitali ya kanda ya Chato, sasa hivi magonjwa mbalimbali tunaweza kuyatibu hapa hapa wilaya ya Kakonko.
Nieleze tu ni kwamba sasa tuna kituo cha afya na tuna hospitali. Ombi letu kubwa ni kutusaidia sasa watumishi wawe wengi kwenye hospitali yetu, wakishakuwa wengi angalau iwe bize. Sasa hivi kituo cha afya kiko bize kweli kweli, anapata
Tumeshapokea vifaa tiba vya milioni 77 kutoka Bwara ya Dawa MSD.
zaidi ya hapo, niendelee kushukuru na niendelee kuongeza tutaendelea kufanya kazi na wewe kuhakikisha kila tunachokileta basi tunakipokea pia wananchi moja kwa moja zaidi.
Tumeletewa mashine za watoto wachanga kuwasaidia katika upumuaji au kuwapa joto wale watoto ambao wanazaliwa na matatizo ya upungufu wa uzito.
Shukuru na walioko wote hapa wasingekuja yetu isingekuwa na maana, sababu hazina.
Tumepokea vitanda, tumepokea magodoro, tumepokea na vifaa mbalimbali vya kufanyia operation.
Jamani, tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa.
Ambulance kwetu tulikuwa nazo chache, tulikuwa nazo ambulance tatu.
Kwa sasa hivi tunashukuru tumepata hii ambulance moja, na kwa kweli itatusaidia, tunatarajia itatusaidia sana katika kupunguza changamoto ya usafiri na kuwasaidia wamama wajawazito pamoja na watoto wachanga.
Kwa majina naitwa Edwina Kachira Andrea, mkazi wa kitongoji cha Bugadi. Tunashukuru sana kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Namshukuru kwa kutukumbuka kwa wilaya yetu ya Kakonko kwa kutuletea maendeleo, hasa huduma mbalimbali za jamii, hasa wagonjwa kupata tiba karibu. Tulikuwa na changamoto kidogo, kwa maana unapokuwa na mgonjwa unaweza kusafiri kwa usafiri wa pikipiki, navyo ndo vinavyoweza kukuletea shida mbalimbali, unaweza ukapoteza mgonjwa. Lakini hapa tunashukuru sana kwa wakati huu ambapo tumesogezewa ambulance karibu na huduma.